Shujaa wa Radio Staki Shobo FM.
Naye mtafiti wa sayansi na teknolojia shule ya sekondari Kutukutu, Dr. Steven Yohana ametafiti na kugundua ya kuwa wanafunzi wengi wanaofeli somo la masa darasani ni wale wanaopenda kula miogo pamoja na karanga. Mwandishi wetu wa habari Nguto Shujaa kwa ripoti zaidi.
Inasemekana kuwa baada ya utafiti huo, Dr. Steven Yohana aligundua kuwa asilimia 97 ya watu wote wanaofeli mtihani ni wale wanaokula miogo, karanga pamoja na uji. Nikiripoti kutoka Nyali mkoani Matarawe, ni mimi Bongoloa Savimbi wa Radio Staki Shop FM.
Nao wanafunzi wa form 1A walikutwa wamejinyonga na kamba ya bigijii mara baada ya kufeli mtihani wa history. Mwandishi wetu wa habari kwangu pakavu tia mchuzi kwa ripoti zaidi.
Inasemekana kuwa wanafunzi hao walikuwa na hofu ya kufeli mtihani wa histori mara baada ya kuambiwa kuwa mwalimu wa somo atawapiga fimbo 50 na 10, wakawa na hofu wakajinyonga na kamba ya bigijii. Nikiripoti kutoka Kigurumbwe mkoani Matarawe, ni mimi Nguto Shujaa wa Radio Staki Shop FM.
Nao misituni wachana mbao wanne wakamatwa wakiwa wanachana mbao za mti aina mpapai na kushtakiwa katika serikali. Mwandishi wetu wa habari kwangu pakavu kwa ripoti zaidi.
Inasemekana kuwa watu hao walikuwa wakichana mbao aina ya mti wa mpapai na maese, na mara baada ya muda kidogo jeshi la polisi ikakamata na kuweka kizimbani. Nikiripoti kutoka Dumila mkoani Kipekenya, ni mimi Pangu Pakavu tia mchuzi.
Mfanyakazi wa kazi za ndani akutwa akiwa analazimisha kuchoma mahindi katika jiko la gesi. Mwandishi wetu wa habari Bongoloa Savimbi kwa ripoti zaidi.
Inasemekana kuwa mfanyakazi huyo alipewa kazi ya kuchoma mahindi katika jiko la gesi, akawa analazimishwa lakini haku.